Msanii wa muziki wa Bongo Flava nchini Barnaba Classic amesema ni kweli msanii wa filamu Bongo alimpatia milioni 6 baada ya kununua albamu yake ya Gold kwa dola za Kimarekani 3,000. Mwimbaji huyo ameeleza hayo kwenye kipindi cha The Playlist cha Times FM ambapo ameeleza kuwa fedha hizo alikuja kupatiwa kwa awamu mbili. Alisema hivi: asubuhi alituita ofisini kwake nikiwa na bosi wangu, alitulipa dola 2,000 na baadaye wakati tunafanya video ya Washa aliongeza ile dola 1,000 iliyobaki kama mchango wake kwenye video, hivyo amehusika pia kwenye video. Hivyo ndivyo alivyoweza kueleza Barnaba Classic. Ukiwa kama unakumbuka tarehe 31 ya mwezi wa 8 mwaka 2018 katika uzinduzi wa albamu ya Barnaba Gold, msanii wa filamu Bongo Jacqueline Wolper alinunua nakala moja ya albamu hiyo kwa US dola 3,000 sawa na pesa za Kitanzania T-shillings 6,860,536. Jacqueline Wolper alisema hivi: siku hizi nimekuwa boss lady, sio Wolper tena, hivyo albamu ya Barnaba nitainunua kwa dola 3,000. Ilikuwa hivyo tu. Dondosha maoni yako, alafu mimi nitapita nayo kama kawizi. Nikukumbushe ku-subscribe, ku-like, ndo mpango mzima mazee.